Mama yake Jux ni mama yetu, anahitaji wajukuu. Kwa hiyo aucheze mwingi kama Ronaldo, si nachotaka watoto hapa.
Jux ucheze mwingi kama Ronaldo.
Mwingi kama Ronaldo, yeah, mashuti kama Ronaldo, si nachotaka mtoto. So mwaka mzima unakaa kaa tu hapo unatuletea ublazameni, masuruali mapana hapa. Masuruali mapana kama wanaovaa na Diamond. Suruali hilo sasa tunachotaka mtoto, sio masuruali sisi.
Jux ana ujumbe wake, hatutaki masuruali mapana, tunataka mtoto.
Hey, si masuruali mapana, si mani, tunataka mtoto, watoto. Ili Bongo Flava iongezeke, Tanzania iongezeke. Sio ndoa mwaka mzima hakuna hata mtoto hapo.
Shemeji ateme mate.
Ateme mate. Ushaelewa vizuri.
E bana, kama kawaida tunaendelea kukusogezea matukio yote yanayotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo 24 News. Ili kuendelea kubaki nasi na kupata habari zetu, basi usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Moja ya stori kubwa sana kwa hivi sasa nchini Tanzania ni ndoa ya Jux na mwanadada kutoka nchini Nigeria anaitwa Priska kama sikosei.
Priscilla.
Priscilla.
Yeah.
Sawa. Konki Master, wewe umekuwa ni msanii wa muda mrefu sana. Umekuwa msanii ambaye umeshuhudia chipukizi wanakuja wanakuwa kwenye game unawatazama. Sitaki tuzungumzie sana kuhusiana na mziki. Nataka tuzungumzie kwanza tukio kubwa ambalo limefanyika siku ya jana, ndoa ya Juma Jux na Priscilla. Kwa upande wako wewe, unatoa baraka zako zote ama unaona kuna magumashi? Kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni. Wengine wanasema ndoa ile ya Priscilla ni ndoa ya tatu, kwa hiyo si rahisi kudumu na Jux.
Yeah, unajua mimi kwenye kutabiri kwamba fulani amefunga ndoa, hiyo ndoa haiwezi kudumu, uwezo huo sina. Sababu mimi sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama amefunga ndoa, hata kama huyo mwanamke alishafunga ndoa, hii ni ya tatu, si ndio? Akaachika huko mara mbili. Kwa hiyo ya Jux ni ngapi? Ya Jux ni ya tatu au ya nne? Ya tatu. Alishafunga ndoa huko mara mbili. Kwa hiyo ndoa watu watabiri ni wengi, lakini pia maneno ya wengi huwa ni laana. Kama watu wengi sana wakidoubt kwenye hilo, kwenye jambo hilo, alafu ni wengi, maneno yanaumba. Lakini kwa mimi sitaki kuungana na hawa watabiri wengi na nikasema kwamba hii ndoa haiwezi kufika kokote, kwa sababu hata hilo swala la kwamba huyu mwanamke ameshafunga ndoa mara mbili ndio nimelisikia kwako. Sababu sijai kukutana naye, sijai kujua background yake. Mimi labda hapo naye mjua ni mdogo wangu Jux.
Hata mimi nimelisikia mitandaoni inaelezwa elezwa eti ndoa hii ambayo anafunga na Jux si ndoa yake ya kwanza. Nimelisikia mtandaoni, nimelionaona. Kwa hiyo ni jambo ambalo wote hatuna uhakika nalo.
Ya, kwa hiyo kama amefunga ndoa, kwanza mimi nawatakia kila la heri. Ndoa ni baraka. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri, upendo, amani na furaha udumu kwao. Mwenyezi Mungu awajalie wapate mtoto, kwa sababu Jux mamake kilio kikubwa sana ni kupata mjukuu au wajukuu. Na hiyo Jux alishawahi kuzungumza kwenye interview moja niliona kwamba mamaka anamsumbua sana, we mbona umletee hata mjukuu mjukuu mjukuu. Na yeye alichojitetea kwa bi mkubwa ni kwamba mama, wanawake wa siku hizi hawa hawafai, okay, yani wanataka vitu vizuri vizuri na nini na nini, ndo alichomjibu bi mkubwa wake. So naamini amefunga ndoa na mama alikuwepo, ndugu zake walikuwepo. So mimi nawatakia upendo, amani na furaha hudumu kwenye ndoa yao. Na kama amefunga ndoa, ndoa yao wakiipeleka kistaa sana inaweza muda wote ikayeyuka. Sasa sijui kama mwanamke bado anapenda kuwa kwenye kikikiki na Jux bado hata, kwa sababu unajua unaniona mimi Nikiwa kwenye vyombo vya habari, ndio wala watu wengine wanasemaga huyu chizi huyu. Sawa? Lakini ukija nyumbani kwangu ndio utajua kama huyu sio chizi. Umeelewa utofauti wa familia na kwenye kazi? Ndio mimi ninavyoishi. Yaani ukifika nyumbani kwangu, lete usalama vizuri na mabangi bangi yako uone nitakavyokukimbiza. Ulete ujinga mbele ya watoto wangu. Hivyo havipo. Masuala ya kwenye mtandao mimi hayo nayafanya kwenye mtandao. Lakini nikija home ni baba wa familia. So wao Jux na mke wake wawe Mr and Mrs wakiwa home. Watoe umaarufu wakiwa home. Hiyo ni familia. Umaarufu Jux aupeleke kwenye mziki. Na mwanamke sijui umaarufu wake ni mtu wa mitandaoni tu au ni mfanya biashara, sijajua hizo.
Hata mimi sijamfuatilia vizuri, ila huko kwao nchini Nigeria ana umaarufu maarufu kidogo.
Au umaarufu inategemea labda ni watu wa mitandaoni tu wasiokuwa na kazi.
Mtandaoni nafanya fanya biashara.
Okay. Kwa hiyo wakiwa home waishi kama Juma, alafu yes, alafu Jux akienda kwenye mziki wake basi ndo awe Jux, lakini nyumbani awe Juma, mme wa nani? Wa Visa. Alafu ndoa yao wasiweke sana. Unajua walimwengu sasa hivi, unajua kuna binadamu na walimwengu, na ndio maana hata wazazi wazee wetu, mwanamke ukipata mchumba akakuchumbia, hata kama ulikuwa na marafiki chuoni uliosoma nao, ulikuwa unatoka no out nini, kata line, umechumbiwa. Lakini biashara ya kuendelea nao, mara wako nyumbani, mara wanakuja wanajitingisha mbele ya mume wako, mwanaume anashawishika babu. Sio, umeelewa? Ndio maana mwanaume anaweza katia mimba hata chizi. Ndio maana unaweza ukakuta mtaani chizi ni mjamzito na amepigwa mimba sio na chizi mwenzake, na analala majalalani chizi na ana mtoto. Ni mtu mwenye akili timamu ndio ukampa mimba chizi. Mwanaume achagui paku. Shanela, sasa wewe umechumbiwa, umeolewa, mashoga kibao nyumbani wanakuja na vinguo vya siku hizi, mara wanakuonea wivu hawajaolewa. Anakutana shemeji sehemu, mume wako ameshamchukua, unabaki unalia. Kwa hiyo Jux ndoa yake apunguze hata wasanii wenzake, mkutane studio, mkutane huko kwenye mashow huko. Nyumbani niko na mke wangu. Na huyo mwanamke na yeye kama akileta shobo, si mara mashoga zake wa Nigeria si wanakuja kuja, watch your back. Kwa hiyo ili ndoa yenu idumu dunia sasa hivi, mshikamane wawili. Kuna jambo la ushauri, kimbilieni kwa wazee, kwa wazazi, sio kwa watu mnaoendana umri. Kimbilia kwa wazee, watawashauri. Kwa hiyo lakini wakileta ndoa, hata Jay-Z na Beyonce wenyewe hawana marafiki kihivyo, ndio maana ndoa yao inadumu kila siku. Watu wote ambao ndoa zao zimedumu hawana marafiki ndani ya himaya yao. Urafiki ni baa, urafiki ni kazini.
Wapo wengine Tanzania nao wanasifika na vikenzo.
Unaona na Vikenzo, huwezi ukaenda kwa na Vikenzo ukakuta kuna watu pale wamejaa. Ndio maana ndoa yao inadumu na inaheshimika mpaka leo, hata wazazi wao wako proud. Shana vizuri. Lakini wewe umeoa eti kila saa watu wanashinda nyumbani kwako. Kuna wanawake mwingine, mimi nishawahi kuwa na mwanamke eti anakuja rafiki yake anaingia naye chumbani. Ninapolala mimi naye anaingia naye chumbani. Nikamwambia wewe, huyu namwamini, ni mdogo wangu. Sijui nini, hawezi kuleta. Kilichokuja kumtokea analia hadi leo.
Ulifanya nini Konki?
Sio mimi.
Ni nani?
Tulikuja kuachana. Baadaye akapata mwanaume mwingine. Alipopata mwanaume mwingine ana hela, huyo huyo sasa anasema mdogo wangu namwamini, ndio akampindua sasa.
Huko alikoenda.
Si nishawahi kufanya interview, umesahau?
Itabidi nipitie pitie tena.
Yaani mwanamke mimi ndo nilikuwa naishi naye. Akawa anakuja nyumbani kwangu Mbezi Beach kipindi hicho nakaa. Na huyo mdogo wake anaitwa Aziza. Eti mimi nimekaa sebuleni kama kule, wanaingia chumbani wanapiga story. Chumbani unapolala wewe na mwanaume wako.
Nikamwambia sikiliza, huu upumbavu sitaki hata kusikia. Hamna, namwamini, sije ni mdogo wangu, sije ni nani nani. Nikamwambia unamwamini haina shida. Sasa yule mwanamke hata akiona interview hata alikuja analia. Nikamwambia hivi, unamwamini? Ni mdogo wake kabisa. Kaambia haina shida. Baadaye si tukaja kuachana. Kuachana akapata mwanaume fresh tu. Ana hela. Alipopata mwanaume ana hela, kumbe huyo huyo mdogo wake aliyekuwa anaingia naye chumbani kwangu akawa anamuonea wivu kwamba amepata mwanaume mwenye hela. Hajakaa sawa. Yule mwanaume kashamchoka yeye, kashamwacha. Yaani zile trip sasa, mara Dodoma, mara Mwanza, wako kwenye ndege na yule mwanaume ana hela, zikakatika kwake. Alafu huyo Aziza ndio akamchukua mwanaume. Kwa hiyo hizo trip ndio akawa anaenda Aziza. Sasa wanajiuliza huyo Aziza mbona nyumbani haonekani wala hapigi simu? Kumbe ndio kashachukua bwanako. Mpaka leo analia. God uliniambia. Nikamwambia nilikwambia. Si unamwamini? Mdogo wangu namwambia. Mpaka leo analia. Hiyo naongea live.
Ajifanya na maisha ya kisasa.
Ya kisasa. We yani rafiki yako anakuja nyumbani kwako, unaingia naye chumbani kwa bwanako. Eti namwamini ni mdogo wangu, na kweli ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo ndio maana hii ni ujumbe kwa Jux na mwanamke wake. Mimi nawatakia kila la heri. Mama yake Jux ni mama yetu, anahitaji wajukuu. Kwa hiyo aucheze mwingi kama Ronaldo, si nachotaka watoto.
Jux ucheze mwingi kama Ronaldo.
Mwingi kama Ronaldo, mashuti kama Ronaldo, si nachotaka mtoto. So mwaka mzima unakaa kaa tu hapo unatuletea ublazameni, masuruali mapana hapa. Masuruali mapana kama wanavaa na Diamond. Suruali hilo sasa tunachotaka mtoto, sio masuruali sisi.
Jux ana ujumbe wake. Hatutaki masuruali mapana, tunataka mtoto.
Si maswali mapana, si mani, tunataka mtoto, watoto. Ili Bongo Flava iongezeke, Tanzania iongezeke. Sio ndoa mwaka mzima hakuna hata mtoto.
Shemeji ateme mate.
Ateme mate. Ushanielewa vizuri. Tuchanganye damu Nigeria na TZ.
Ujumbe bila shaka utakuwa umefika. Jambo la Jux kumwoa binti wa Kinigeria wengi wamelipokea vizuri, na wengi wamezungumza kama ulivyozungumza wewe kwamba wanawatakia kila la heri, japo kwenye jambo lolote zuri basi yale mapakashume huwa yakosekaniki. Wanasema msafara wa mamba makengekenge yanakuwepo. Lakini kuna wengine walisema Diamond Platnumz na Zuchu wamehudhuria, na wao walisema kabla ya Valentine watafunga ndoa. Wamesema pengine kama ambavyo Jux amefanya surprise ndoa yake, unajua haikutangazwa sana, pengine Diamond Platnumz na Jux na Diamond Platnumz na Zuchu wanafunga ndoa sio muda mrefu, na tukizingatia kufika Valentine zimebaki kama siku 5 tu. Je, unaona ndoa ya Diamond na Zuchu kabla ya Valentine?
Ninachokijua sio Valentines. Wao walisema kabla ya Ramadhani kwa sababu Waislamu kama ni mtu na mchumba wake huwa ili mpikiane iftari huwa wanafunga ndoa alafu ndio mnaingia kwenye mfungo wa Ramadhani.
Ni kweli hapo nisaishe, kabla ya Ramadhani.
Ya, ngoja tuone Ramadhani haiko mbali, Valentine Days bado siku 5. Ngoja tuone mpaka Ramadhani kwa sababu ndoa za wenzetu pia haziko complicated kama zetu sisi wa Kristo. Sisi mpaka mwende kwenye mafundisho mwezi mzima, mfuate zile protocol za Roman Katoliki za Kristo, ushanielewa. Lakini kwa Waislamu unaweza ukashangaa hata kesho tu umeamka unashangaa Zuchu na Diamond wamefunga ndoa. Unajua, unaonaga ndoa kama za Haji Manara. Yaani umelala unaamka unakutana Haji ameoa. Alafu sherehe inafuata baadaye. Si unajua?
Ameshaoa.
Usionagi ndoa za Haji Manara. Au kama ilivyokuwa ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya ilifungishwa na akina Babu Tale. Yaani umelala unaamka kwenye mtandao unakuta watu wameshafunga ndoa. Kwa hiyo za wenzetu hazina mambo mengi. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa Zuchu na afu wote Waislamu, watoto wa Kiislamu wakafunga ndoa. Kwa hiyo Let's see, tuone itakuwaje. Wamesema kabla ya Ramadhani. Ngoja tuone.
Asante sana kwa busara zako Kongo.
Ubarikiwe sana.
Amen.